Kazini unikaribisha ndani kwa kofi la baba. Ulipokea kwa busu zito na pole nyingi kwa uchovu. Hayo ni mazoea katika maisha yetu eh. Hayo ni mazoea katika maisha yetu eh. Mke wangu, mama watoto, tunavyopendana hawezi kuamini eh. Nirudipo kazini unikaribisha ndani kwa kofi la baba. Ulipokea kwa busu nzito na pole nyingi kwa uchovu. Hayo ni mazoea katika maisha yetu eh. Hayo ni mazoea katika maisha yetu eh. Mke wangu, mama watoto, tunavyopendana hawezi kuamini eh. Nirudipo kazini unikaribisha ndani kwa kofi la baba. Ulipokea kwa busu nzito na pole nyingi kwa uchovu. Hayo ni mazoea katika maisha yetu eh. Hayo ni mazoea katika maisha yetu eh. Utajiri mama utakuponza, maneno ya watu mpenzi yanapotosha. Utajiri mama yanakuponza, maneno ya watu mpenzi yanapotosha.
Imekuwaje leo kofi kidogo la baba ukasirike kiasi hicho? Hadi uamue kunifikisha mahakamani, kumbe nia yako tuachane tugawane mali. Angalia sasa tuko wapi? Umesahau kuwa tumezaa nawe watoto mama, umesahau kuwa ndio mapenzi yetu yalivyotoka zamani, watoto wawili wa kike na mmoja wa kiume mama, na hao watoto tutagawana vipi mama watoto?
Utajiri mama utakuponza, maneno ya watu mpenzi yanapotosha. Utajiri mama utakuponza, maneno ya watu mpenzi yanapotosha.
Hiyo mali ni lazima na wapate. Oh mama yangu, nasikitikia wanangu, maisha leo ni magumu, nyumba nayo ni ya kupanga, gari ninayotembelea ni ya kazini. Maneno ya watu mama yatakuponza.
Mali unayotaka tugawane ni mshahara wangu, mshahara wenyewe hautumalizi mwezi. Mke wangu mama, watoto ya watu yatakuponza, usihangaike na rangi, ladha ya chai, sukari.
Utajiri mama utakuponza, maneno ya watu mpenzi yanapotosha. Utajiri mama utakuponza, maneno ya watu mpenzi yanapotosha.